Usipite video hii, usipite, huenda ukapata jambo kubwa sana ambalo hautojutia mwisho wake. Nataka nikuonyeshe maajabu, maajabu ambayo we mwenyewe hautoamini na hautoelewa. Haukujua kama unauenda una shida, haukujua kwamba uenda una mashetani, vifungo, maradhi. Hapo hapo ulipo kwenu, bila kuja hapa nilipo mimi, hapo hapo ulipo. Sikiliza, nitakuonyesha maajabu makubwa, uwe Mkristo uwe Muislamu. Nataka leo nionyeshe nguvu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nataka nionyeshe nguvu ya Mtume, nguvu ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nataka leo Mtume, nuru yake, nuru ya Mtume Muhammad ije hapo ulipo na ikusaidie na ikutibu na ikuondolee mashaitani yote, ikuondolee vifungo vyote, ikutapishe uchawi wote uliolishwa. Nguvu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo mimi namuomba Allah tu ashushe nuru ya Mtume Muhammad na nguvu yake ije hapo ulipo wewe, ikutoe vifungo vyote, ikutoe mashetani yote, ikutoe maradhi yote hapo hapo ulipo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nachokitaka kutoka kwako ni kitu kimoja tu, yakini. Uwe na yakini kubwa. Yakini maana yake kumtegemea Mwenyezi Mungu peke yake na kutomtegemea mwingine yeyote. Kumtegemea Allah kuwa Allah atakufanyia na atamshusha mtume, atashusha nuru ya mtume kwako wewe na shida zako zitafunguliwa. Leo nataka nionyeshe nguvu ya mtume kivitendo, ambayo wewe ndio utaishuhudia ndani ya nafsi yako. Uwe Mkristo uwe Muislamu, nataka leo upone yanayokusumbua. Uwe umefungwa fungwa vifungo, uwe na maradhi, uwe na mashaitani, yote mimi nataka yatoke vyovyote. Kikubwa tulia, kuwa na yakini na Allah anafanya, na Allah ni mfanyaji, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kwa ajili ya kukusaidia wewe. Ndio maana Allah anasema katika Suratul Baqara aya 128 mpaka 129, Laqad jaa, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum rasulun bilmu'minina, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amekuijieni mtume kutokana na nafsi zenu. Yani amekuja mtume sallallahu alaihi wasallam kama binadamu tu, ni binadamu kutokana na sisi binadamu. Amekuja kufanya nini? Min anfusikum, kutokana na nafsi zenu nyie. Allah anasema azizun alaihi ma anittum, mtume anahuzunishwa na yale ambayo yanafanyeje, yanawatieni tabu. Mtume anahuzunishwa na yanayokutabisheni. Allah anasema amekujieni mtume kutokana na nafsi zenu, anahuzunishwa na yale yanayokutaabisheni. Harisun alaikum, na anakupambanieni nyie. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupambania kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Bilmuminina raufur rahim, na kwa waumini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mpole, ni mpole tena mkarimu. Allah anamalizia laqad jaa, anamalizia fa in tawallaw faqul hasbi Allah. Fa in tawallaw, na ikiwa watakengeuka hao makafiri, hao wachawi, hao maadui zako, fa in tawallaw faqul, basi sema hasbi Allahu, ninajilinda kwa Allah. Allah atanilinda kutokana na mnayonifanyia. Allah atanikifinia, atanilinda, atanikinga kutokana na shari zenu nyie maadui na wachawi na washirikina. Fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Basi faintawallau, wakikengeuka wachawi, washirikina, makafiri wote wakikengeuka, basi waambie mimi namtegemea Allah, la ilaha illa huwa, hapana mola isipokuwa yeye.
La ilaha illa huwa, hapana mola isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu, kwake yeye ndo tunategemea. Wa huwa rabbul arshil azim, na yeye ndio mola wa arshi tukufu. Leo mimi nataka tumtegemee Allah hapa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namuomba Allah amshushe Mtume kwako, ashushe Mtume Muhammad. Leo uone nguvu ya Mtume katika kukutibu na kukusaidia mambo yako huko huko ulipo, wallahi utaona maajabu makubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza hii salatu tafrijia, Allahumma salli salatan kamila. Na leo ndo tutakayoitumia hiyo kukusaidia na kukukomboa. Mimi kazi yangu nimekuja kukuonyesha nguvu ya Uislamu, nguvu ya Allah, nguvu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika kutibu maradhi. Na usitoke mbali na chaneli hii, tutakuleteni mambo mengi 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 zaidi ambayo tunakuonyesha kwa vitendo katika kukusaidia wewe na kukufungua wewe na mali zako na biashara zako na familia yako kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Watu wa Allah wapo na wapo kwa ajili ya kuwasaidia nyie. Sikiliza, Allahumma salli salatan kamila, ewe Mola wangu mswalie swala zilizokamilika. Wasallim salaman tamma, na mpe amani, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam amani zilizotimilika. Ala sayyidina Muhammad, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume gani? Mtume ambaye alladhi tanhallu bihi aluqadi, mtume ambaye kwa sababu yake yeye vifungo mafundo hufunguka, hufunguliwa. Tanhallu bihi aluqadi, mtume ambaye kwa sababu yake yeye vifungo hufunguliwa. Ndio leo nataka nikuonyeshe kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yake yeye biidhnillahi alkarim vifungo vitafunguka katika mwili wako. Watanfariju bihi alkurabe, na mtume ambaye hutufariji katika mauzuni, katika hali ngumu, shida zake zote shida huondoka. Watuqdha bihi alhawaij, na kwa sababu yake yeye haja zote hujibiwa. Leo Allah, mimi namuomba Allah atujibu dua zetu kwa tawassul ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bijahi rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watuqdha bihi alhawaij watunalu bihi arraghaib, watunalu bihi raghaib, watunalu bihi raghaib, na tunapata matumaini mazuri kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu yake tunapata matumaini mazuri, matumaini makubwa. Leo nataka Allah akupe matumaini, akuonyeshe njia pale ambapo hakuna njia, pale ambapo umeona giza hakuna pa kutokea. Nataka leo namuomba Allah akukomboe bijahi rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayustasqa alghamama biwajhihi alkarim, na kwa ajili yake tunapata mvua, huombwa mvua na mvua ikapatikana kwa uso wake mkarimu. Allahu musta'an. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi, mswalie pamoja yeye na masahaba zake na watu wake, yani ndugu zake, wa ashabihi, na masahaba zake Fi kulli lamhatin, ya Allah, katika kila pumzi ya kiumbe anayepumua mswalie Mtume kwa idadi hiyo. Fi kulli lamhatin wa nafasin, kwa kila idadi, kwa kila pumzi na kwa kila nafsi, biadadi kulli maalumin lak, kwa kila kiumbe, kwa kila nafsi, kwa kila pumzi ya kila kitu ambacho wewe Allah ndo unajua idadi yake. Sasa leo kwa uwezo wa Allah, mimi nataka tumwombe Allah awafungue vifungo vyenu, awatibu maradhi yenu kupitia nuru alhamdulillah ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, ninakutaka sasa wewe utulie, uwe na yaqini kwa ajili ya kuipokea nuru ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Utaisikiliza video hii mara ya kwanza hapo hapo ulipo, na kama utakuwa baadaye hauna udhu, kama ni Muislamu utachukua udhu, isikilize tena, usikilize mara kwa mara, Isikilize tu mara kwanza, pia utaona maajabu makubwa sana. Kwa wewe Muislamu ambaye unaangalia video hii na wewe Mkristo unayeangalia video hii, kaa tayari sasa kutegemea maajabu ya Mwenyezi Mungu, nguvu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Weka nia yako ya dhati ya kutibiwa na kusaidiwa, utaona maajabu makubwa sana. Ninachokuomba Muislamu, wewe utakuwa unamswalia Mtume tu, utamswalia kwa swala hii: Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallim. Twende kwa pamoja, alafu mimi nitakuacha utaendelea kuswalia hivyo, mimi nitaendelea na dua. Twende kwa pamoja. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallim. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallim. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallim. Wewe Mkristo utakuwa unasema Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu nisaidie, Mungu ni mwema, Mungu nisaidie, Mungu ni mwema, Mungu nisaidie. Wakati unaendelea kusikiliza dua hii, mimi naanza dua. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Niendeleeni kusema hali ya kuwa unaendelea kuniangalia katika paji langu la uso. Angalia kwenye paji langu la uso, usiangalie sehemu nyingine. Angalia mkono huu au paji langu la uso, muda wote niangalie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, utaona maajabu makubwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ila hadratil habibil Mustafa sallallahu alayhi wasallam al-Fatiha. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarriju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa yustasqa al-ghamama biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Ya Allah ya Wadud, ya Allah ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Fattahu ya Fattahu ya Fattahu, ya Nur ya Nur ya Nur, ya Qawiyu ya Qawiyu ya Qawiyu, ya Basiru ya Basiru ya Basiru, ya Shafi ya Shafi ya Shafi, ya Kafi ya Kafi ya Kafi ya Kafi, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Muafi ya Muafi ya Muafi. Ya Allah uliyeumba mbingu na ardhi zote kwa pamoja na vyote vilivyomo ndani yake. Hiyo mbingu ukazisimamisha mbingu saba bila ya nguzo yoyote ya Allah. Na sisi binadamu wote ukatuumba, ukaumba viumbe wote, binadamu, malaika, wanyama, wadudu, samaki, majini, maruhani na viumbe wote ambao sisi tunawajua na wengine hatuwajui. Ya Allah, ya Allah uliyebeba utukufu mkubwa, ya Quddus, wewe unaendesha kila kitu ya Allah, wewe ambaye unaimiliki riziki zote, unayetushushia riziki kutoka mbinguni na ardhini, wewe ambaye unaimiliki kusikia, unaimiliki kuona, wewe unayetoa hai kwenye maiti na unayetoa maiti katika uhai, wewe ambaye unayesimamia kila jambo, wewe ambaye ni Allah peke yake. Qul man yarzuqukum minas samai wal ardi am yamliku as-sam'a wal absara aw man yakhruju al-mayyita minal hayyi wa yakhruju al-hayya minal mayyiti wa man yudabbiru al-amra, na ni nani anayesimamia kila jambo lenu? Fasayaquluna Allah, watu wote watasema ni Allah. Faqul afala tattaqun, basi kwa nini hamwamini? Ya Allah, Mola wangu kipenzi, wallahi Allah nakupenda, nakupenda, na anayekusikiliza nakupenda ya Allah.
Anakupenda Mwenyezi Mungu uliyemuumba kiumbe huyu, binadamu huyu anayeteswa na hana pa kukimbilia, ameshangaika, ametapeliwa, amedhulumiwa mali zake, ametapeliwa na waganga waongo, waganga wa kishirikina, lakini bado anaendelea kuhangaika, bado anaendelea kuumia. Ameshawategemea mpaka majini huko, mamizimu wote wamemuumiza, kama ulivyosema, wa annahu kana rijalun minal ins yaudhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Walikuwako wanaume katika binadamu, walikuwa wakitegemea wanaume katika majini, hawakuwazidishia chochote isipokuwa waliongezea matatizo, waliongezea shida. Leo hii kiumbe wako huyu ya Allah amesema yote nimeyachoka, nimechoka waganga wa kichawi, waganga wa kishirikina, nimesimama hapa ya Allah kwa ajili yako kukulilia wewe kwa maneno yako, kwa kiumbe huyu Ali Seif, Sharif Ally Seif anatuombea dua kwa moja kwa moja kwako wewe, tena katika njia ya halali ya Allah. Msaidie kiumbe wako huyu anayekulilia na sasa hivi anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msikie mja wako huyu anasema sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya Allah, kiumbe wako huyu anamswalia Mtume swala ambayo wewe, ibada ambayo wewe mwenyewe unaifanya kama ulivyosema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mloamini. Inna Allaha wa malaikatahu, hakika ya Allah na malaika wake, yusalluna ala nabi, wanamswalia Mtume. Sallu ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mloamini, sallu alaihi wasallimu taslima, mswalieni Mtume, mswalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiumbe wako huyu anafanya ibada kubwa ambayo wewe mwenyewe ya Allah na malaika wako wote mnaifanya. Basi bijahi rasuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa nguvu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mponye mja wako huyo ya Allah. Nakuomba shusha nguvu yako, shusha utukufu wako ya Allah kwa mja wako huyo anayesikiliza dua hii. Shusha utukufu wako, shusha utukufu wako kwa kila anayesikia sauti hii. Shusha nguvu yako ya ajabu ya Allah, shusha nguvu yako ya ajabu, shusha nguvu yako ya ajabu, shusha nguvu yako, shusha utukufu wako, shusha muujiza wako, shusha uwezo wako kwa kila anayesikia sauti hii ya Allah. Amechoka kuteseka na mashaitani. Shusha nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, shusha nuru ya Mtume, shusha nuru ya Mtume, shusha nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika macho yake, katika masikio yake anasikia sauti hii, katika kifua chake, katika moyo wake, katika matumbo yake, katika kichwa chake, katika mgongo wake, katika kiuno chake, katika miguu yake, katika mikono yake, katika kila punje ya mwili wake. Nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nuru ambayo ni ya mtume aliyekuja kutokana na nafsi zetu, aliyekuja kwa ajili yetu. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, haukumtuma huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kuwa rehma kwa ulimwengu. Ya Allah, tuonyeshe rehma yake kivitendo. Hatutaki stori, tunataka vitendo, tuponye tunayoumwa. Ya Allah, haushindwi wewe, ndo unaweza kila kitu. Ya faala lima yurid, ewe mwenye kufanya unalolitaka. Ya Hayyu ya Qayyum, ewe uliye hai siku zote, muda wote, saa yoyote, sekunde yoyote, ewe uliyesimama siku zote, muda wote, saa yoyote. Ya Allah, shusha sasa nuru yako ya Mtume Muhammad. Allahu akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ewe nuru, ewe nuru, ewe nuru, kwa mamlaka alionipa Allah tabaraka wa taala, bijahi rasuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah.
Uchafu wote, mashaitani, vifungo, nuksi, mikosi, toka katika mwili huo, toka mashaitani. Allahumma salli salatan kamila. Mashaitani yote yakusanywe, uchawi wote ukusanywe katika mwili wa anayesikia sauti hii, uchawi wote ukusanywe. Ya Allah, shusha majeshi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shusha nuru yake, shusha nguvu yake, shusha uwezo wake, shusha majeshi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamata kila aina ya uchawi katika mwili wa mtu huyo, popote ulipo, kamata vifungo vyote, kamata maradhi yote, kamata nuksi zote, kamata kila uchawi, kamata kila sheitani, kamata maradhi yote. Na kama unaumwa kitu nasema shika sehemu hiyo ambayo inauma wakati unasikiliza na kumtaja Mwenyezi Mungu na kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haya sasa naamrisha kwa mamlaka aliyonipa Allah bijahi Rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallama, naamrisha mashetani yote, uchawi wote, vifungo vyote, nuksi zote, mikosi, maradhi, achia, tetemeka mwili mzima, tetemeka kila ulipo. Ukiwa upo kwenye kichwa, jini, shaitani, uchawi, ikiwa upo kwenye kichwa cha mtu anayesikia sauti hii, naamrisha tetemeka. Ikiwa upo kwenye kifua, tetemeka. Ikiwa upo kwenye mgongo, tetemeka. Ikiwa upo kwenye kiuno, tetemeka. Wewe jini, wewe uchawi, wewe maradhi, wewe kifungo, tetemeka, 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 tetemeka. Kaza, maana kama unavyobanaga. Ikiwa upo kwenye mikono, mikono rushwe rushwe, mikono itetemeke tetemeke, mikono ipigwe pigwe, vifungo vyote, vifungo vyote naamrisha, uchawi wote nauamrisha, mashetani yote naamrisha, kuanzia kwenye miguu. Kama upo kwenye miguu, naamrisha ganzi zote, moto wote unawaka katika miguu, viuno vyote, maumivu ya viuno, kwa kila anasikia sauti hii, kwa kila anasikia sauti hii, kwa kila anasikia sauti hii, achia mwili wake, achia mwili wake. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa yustasqa al-ghamam biwajhi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Naamrisha mashetani yote yafutwe, yafutwe, yapandishwe juu, uchawi wote upandishwe juu, maradhi yote yapandishwe juu, vifungo vyote, uchawi, maradhi, pandisha na utoe, toka katika mwili huo, toka bijahi Rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matumbo naye kamua kwa nguvu, matumbo naamrisha, naamrisha matumbo kamua, kamua, toa uchawi wote ndani ya matumbo, vifungo vyote na utapisha na vitapisha na vitapisha na kutapisha kwa mamlaka alonipa Allah bijahi Rasuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tapika sasa uchawi wote, uchawi funguka katika matumbo yake, mashetani funguka katika matumbo yake, katika kiuno chake, katika migongo, na kutapisha. Tapika, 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 tapika. Naamrisha koo funguka, tumbo funguka, njia ya chakula, mfumo mzima wa chakula funguka, juu mpaka kwenye haja kubwa, mdomoni mpaka kwenye haja kubwa, funguka, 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 funguka koo lote bijahi Rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa yustasqa al-ghamama biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Naamrisha sasa uchawi wa matumboni, vifungo vya matumboni, maradhi ya matumboni, yote tapikwa, tapika, toka kwa kutapika kwa amri moja, toka bijahi Rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuamrisha kwa amri isiyopingwa kwa sauti ya mamlaka ya Sheikh Sharif Ally Seif nilopewa na Allah tabaraka wa taala, kumkomboa mja huyu anayesikiliza dua hii, kukomboa Mja huyu wa Mwenyezi Mungu, mja huyu wa Allah anayesema Mungu ni mwema, Mungu nisaidie. Mja huyu anayesema sallallahu ala Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Naamrisha toka sasa, toka mashaitani, toka uchawi, toka maradhi, toka usibaki, toka, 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 achia mwili wake, achia mwili wote, achia mwili wote, ubaki huru, ubaki huru, ubaki mwepesi, ubaki mwepesi. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa yustasqa al-ghamama biwajhi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Achia mwili wake, achia vifungo, vifungo vyote toka, fungua riziki zake, fungua nuru yake, fungua ndoa yake, fungua ujauzito wake, fungua kizazi chake, fungua mwili wake, fungua kichwa chake, fungua kifua chake. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa yustasqa al-ghamama biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadi kulli ma'lumin lak. Ya Allah, nafanya kwa moyo mmoja. Ya Allah, ninafanya kwa mapenzi yangu kukupenda wewe, ninafanya kwa moyo mmoja kumsaidia mja wako huyu. Ya Allah, hajanipa hata shilingi, niko namsaidia kwa kukupenda wewe, kwa kutii amri yako ya kusaidia waja wako. Basi ya Allah, naomba usiniangushe, naomba usiniangushe, naomba usiniangushe. Waonyeshe nguvu yako, waonyeshe nguvu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakata nuru yote, uchafu wote, giza lote, nakata giza lote kwa nuru, nakata uchafu wote kwa nuru, nachinja mashetani yote kwa nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namkomboa mja huyu, natibu maradhi yote kwa nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biidhnillahi alkarim. Pona kwa idhni Allah, pona kwa idhni Allah, pona kwa idhni Allah. Mwili wote achia, kichwa funguka kikae sawa, tumbo funguka likae sawa, maradhi toka, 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 mwili wake wa mja huyu ukae sawa kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, bijahi rasuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa yustasqa al-ghamama biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Bismillah, bismillah, bismillah. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu hadir. Na'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu hadir. Na'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu hadir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu hadir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu hadir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu hadir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu hadir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu hadir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu hadir. Allahumma rabban nasi adhhabil ba'sa ishfi kullu man hamila hadha kitabi. Ya Allah, mponye ya Allah. Allahumma rabban nasi, ewe Mola wa watu, ewe Mola wa watu, ewe Mola wa watu wote, wa Kristo kwa Waislamu, adhhabil ba'sa, mponye mja wako huyo, muondoshee ba'sa, muondoshee maumivu, muondoshee maradhi, muondoshee uchawi, muondoshee vifungo, muondoshee nuksi, muondoshee mikosi, muondoshee hasadi, muondoshee vijicho, muondoshee mashaitani, muondoshee vifungo, muondoshee shari zote, muondoshee balaa zote, muondoshee kila ubaya ya Allah. Adhhabil ba'sa ishfi kullu man hamila hadha kitabi, mponye kila anayesikia dua hii, kila anayesikia sauti hii, kila anayeangalia video hii, hata kama wakati huu amezimia, hata kama yupo katika hali mbaya, mponye sasa hivi anayesikia dua hii. Ishfi kullu man hamila hadha kitab fa anta shafi, hakika wewe ni mponyaji ya Allah. Anta almuafi, hakika wewe ni mwenye kutia afya, hakika wewe ni mwenye kumiliki afya. Wape afya ya akili, wape afya ya mwili, wape afya ya nafsi, wape afya ya roho, wape afya ya uchumi, wape afya ya upendo, wape afya ya amani, wape afya ya kila la kheri katika maisha yao. Kila anayesikia sauti hii, mpe afya ya nyumba yake, nuru ya nyumba yake ya Allah. Ikiwa nasikiliza dua hii katika nyumba yake, ondosha kila uchawi, ondosha kila maradhi, ondosha kila vifungo, ondosha kila sheitani, ondosha kila shari katika nyumba hiyo, bijahi Rasuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Innahu la shifaa illa shifauka ya Allah, hakika kwako wewe hakuna ponyo lingine isipokuwa ponyo kutoka kwako ya Allah. Waponye shifaan la yughadiru saqaman wala alama, waponye kwa ponyo ambalo haliachi maradhi, haliachi sheitani, haliachi uchawi, haliachi vifungo, haliachi nuksi, mikosi, hasadi, vijicho, babala, haliachi shida yoyote, haliachi maumivu, haliachi ganzi wala alama, wala iachi athari hayo mambo. Ya dhal jalali wal ikram, bihaulika wa quwwatika ya latif ya khabir, innaka ala kulli shay'in qadir. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Mashaallah, alhamdulillah. Kwanza hongera sana kwa kusikiliza, kwa kuvumilia kusikiliza dua hii mpaka mwisho. Nilokuombea mimi kijana wenu Sheikh Sharif Ally Seif. Jitahidi kukomenti hapo hali ambayo umeikuta, umeipata, share kwa mwingine, wasaidie wengine dua hii ya bure kabisa ambayo utaisikiliza na itakusaidia. Lakini pamoja na hayo nimeandalia zawadi hii ya mafuta. Mafuta haya sijaweka katika kituo kingine chochote, ni mimi moja kwa moja unanipata kwa sasa hivi, hakuna mtu ambaye mwingine anauza mafuta haya. Mimi nimeyachanganya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa miti mbalimbali, majani mbalimbali ambayo ni dawa, na Allah anasema hakushusha ugonjwa isipokuwa alishusha dawa yake kwanza. Basi mafuta haya nimechanganya miti aina mbalimbali ambayo nilichanganya na mafuta ya aina mbalimbali, mafuta ya kutoa mashaitani mwilini, ya kutoa uchawi, nuksi, mikosi, maradhi sugu yaloshindikana kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Mafuta haya mimi nikayatengeneza, nikayachanganya kwa mwongozo maalum ambao nilipewa na Allah tabaraka wa taala. Basi baada ya kuyachanganya, nikayasomea dua, nikafanyia dua kubwa na kumlilia Allah. Yeyote atakayetumia mafuta haya yawe ni yenye kumnusuru, yawe ni yenye kumponya maradhi yake, mashaitani, uchawi. Nikafanya dua kubwa kubwa ambazo sheitani wallahi hatovumilia kukaa katika mwili wako, vifungo havitovumilia kukaa katika mwili wako. Ogopa kutapeliwa kila saa, ogopa matapeli, ogopa watu ambao wanawaibia mafuta haya. Unaumwa ganzi, unaumwa miguu, unaumwa mgongo, unaumwa kichwa, unaumwa sehemu za mwili, basi haya mafuta wewe chua tu pale kidogo, chua chua, alafu kaa baada ya dakika 5 utanijulisha nini umepata, utaniambia kweli shekhe, haya mafuta ni mazuri na yamenisaidia sana. Endelea kuchua, endelea kuchua. Ndani ya siku 3 kwa uwezo wa Allah utapata matokeo makubwa, utapata nguvu kubwa. Mafuta haya nimeyaita upanga wa Allah, upanga wa Allah, upanga wa Allah wa kuchinja na kukatakata mashaitani, uchawi, vifungo na maradhi. Tumia mafuta haya pia kwa kuchukua kikombe cha maji ya moto kwa kutibu maradhi ya ndani. Chemsha maji yako ya moto, ambayo hayo maji utatumia kombe hili, taeleza sifa yake. Utachanganya na maji mengine ili yawe mengi. Chukua, chemsha kikombe kimoja, weka matone yako 7 kwa mkubwa, kwa mtoto weka matone 3 katika kikombe kile, kisha tia nia, muombe Mwenyezi Mungu nini unahitaji, akuponye nini, mweleze ya unayoyajua na usiyoyajua, akuponye yote. Kisha kunywa yale maji baada ya dakika 5. Kama una uchawi tumboni lazima utautapika, au kama ni vifungo vya tumboni na mauchawi utayaharisha, mwili wako utakaa sawa, utapata wepesi mkubwa sana na utanipa matokeo kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Mafuta haya utapata pamoja pakeji yake na maji haya ya nuru, kombe hili ambalo nimeiandika Qur'ani, nimeiandika Suratul Baqara nzima, nimeifanyia dua, nimeisomea dua Baqara yote, nimeisomea Humuradi, nimeisomea Humurrum, nimeisomea Yasini na kuiandika, nimeifanyia ruqya kubwa, nimeiandika kwa moyo mmoja, ili mafuta haya yawe ukombozi kwako wewe, yawe ukombozi kwako na familia yako na ndoa yako na maisha yako na kazi zako. Hakika havitokaa vifungo ndani ya mwili huo, havitokaa vifungo ndani ya mwili huo, havitokaa maradhi katika mwili huo kwa uwezo wa Allah, baada ya kutumia mafuta haya, maji haya na mafuta haya kwa sababu Ya dua nilizozifanya, dua ambazo hutibu maradhi yote kwa uwezo wa Allah, isipokuwa maradhi mawili tu, isipokuwa kifo na isipokuwa uzee. Hata uwe na kisukari, uwe na presha, chukua maji haya, nitakupa utaratibu maalum ambao utakusaidia sana, na kisha takupa na dawa hii, dawa ya miti, miti yenye kutikisa uchawi, yenye kufanya scanning, kusearch ndani ya mwili kuna maradhi gani, kuna uchawi gani, na kutoa ule uchawi nje kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Hii hapa ni dawa ya miti pamoja na mafuta ya thamani kabisa ya ghali, pamoja na hii. Vyote hivi utavipata kwa shilingi 50,000 ya Kitanzania, sio dola, sio 50 ya Kenya, 50,000 ya Tanzania, 50,000 ya Tanzania. Na mimi ninapatikana Arusha, Arusha hapa kituo changu kiko Field Force. Wewe nitafute kwa namba hiyo 0781 0781 277 341, 277 341, 2 5 plus, anza na plus 255 781 277 341, plus 255 781 277 341. Na gharama ya usafirishaji wa mafuta haya utagharamia wewe usafiri kutoka hapa anapotoka hapa Arusha mpaka kukufikia wewe, na ukitaka na dua kwa ajili ya kufanya dua zaidi, maana hapa nafanya dua kutibu kila mtu, nagusa kichwa, nagusa mgongo, nagusa kifua, sihitaji jina la mtu. Lakini ukihitaji dua yako wewe kama wewe kwa video call kama hivi, kwa kukutaja jina lako na kulenga matatizo yako specific ambayo yanakusumbua, kwa kufanya dua kubwa kubwa kabisa ambayo itakukomboa kwa uwezo wa Allah, itakuwa mchango wake sadaka yake ni shilingi 50,000. Kwa hiyo ukitaka dua pamoja na dawa hizi jumla ni 100,000. Utachangia na hela usafiri ambayo kwa mikoa mingi ya Tanzania ni shilingi 10,000. Ila ukitaka mafuta na dawa peke yake hizi na kombe hili la ajabu, mafuta haya ya upanga wa Allah, basi utapata kwa shilingi 50,000. Karibu sana. Mitandao yote ya kijamii napatikana kwa jina la Sharif Ally Seif. Nipo kwa ajili ya kufanya ukombozi wa kiroho, ukombozi wa kukuonyesha nguvu ya Mwenyezi Mungu bila kukulisha chochote, bila kukufanya chochote, na ukaona maajabu makubwa kwa uwezo wa Allah. Na zingine hizi inshallah nitawaeleza siku nyingine. Kwa sasa niwatakieni kazi njema, niwatakieni afya njema. Mwenyezi Mungu awalinganie, awanini, awatibu, awapambanie. Mwenyezi Mungu awasimamie katika kila jambo lenu. Mimi nawapenda sana. Share video hii, comment hali uliojisikia, nayo ni miongoni mwa sadaka yako. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya salamu sallimna.